Ukristo wenye nguvu. Siku hizi kila mtu, Matendo sura ya kwanza mstari wa 8. Siku hizi kila mtu ukimwona nimeokoka. Kila mtu Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu na mimi naye nimeokoka naenda mbinguni. Na mimi naye nasali pale lakini nimeokoka, hata kama kanisani kwao hawaamini habari za wokovu. Kila mtu nimeokoka. Kila mtu Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, Ukristo sio maneno.
Amen.
Ukristo sio Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukristo sio nimeokoka. Ukristo sio nasali pale. Ukristo ni udhihirisho wa nguvu inayopita nguvu zote za duniani kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusome Matendo sura ya kwanza mstari wa 8.
Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Haleluya.
Amen.
Anasema lakini mtapokea nini?
Nguvu
Nguvu. Akiisha kuwajilia nani?
Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo nimesema Ukristo wenye nguvu. Tumeitwa kuwa Wakristo wenye nguvu za Mungu.
Amen.
Kwa nini? Biblia inasema si mara moja wala mara mbili nimesikia nguvu zina Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yeye ndio chanzo cha nini?
Cha nguvu.
Chanzo cha nini?
Cha nguvu.
Na kama huyo Mungu tuko naye ndani yetu ambaye ndiye mwenye nguvu, bila shaka Ukristo wetu utakuwa ni wa nguvu sana na udhihirisho wa Mungu aliye hai.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo Wakristo tunatembea kinyonge sana. Tunatembea kinyonge sana.
Kinyonge.
Yaani tunaogopa ukiambiwa fulani ni mchawi, basi Mkristo amekuwa mnyonge kana kwamba mchawi ana nguvu kuliko Yesu.
Amen.
Kanisani unaambiwa, baba fulani yule Freemason, yule si fulani yule ni mchawi. Alafu watu wanaogopa. Yaani wanaogopa. Wewe sikiliza nikwambie, mimi nataka watu kama hao.
Amen. Amen.
Na wataka.
Amen. Amen.
Na wataka. Na siku ikiwa wao wana nguvu kuliko Yesu, narudisha Biblia naenda kwao ili niungane nao.
Amen. Amen. Amen.
Lakini najua Yesu aliyeniita ana nguvu kuliko wao.
Amen.
Lazima kudhihirisha nguvu za Mungu.
Amen.
Kitu pekee kinachoweza kutuletea heshima kama Wakristo ni kudhihirisha nguvu za Mungu aliyetuokoa.
Amen. Amen.